Naam, mpendwa wa Pheisal Media YouTube channel ambayo inakuwa kwa kasi tena zaidi. Kwanza nianze kukushukuru wewe ambaye umeweza kuchukua fursa hii ukasubscribe katika channel hii yetu ya YouTube channel ambayo inasonga tena zaidi. Tunakushukuru tena kwa hilo. Zaidi ya kwamba labda kwa njia moja ama nyingine haujalifanya hilo, basi shuka hapo chini kabonyeze hicho kidude ambacho kwa sasa kipo katika rangi nyeupe, ila utakapokibonyeza kitageuka na kuwa rangi nyeusi, ishara ya kwamba umejiunga nasi na upo tayari kabisa kupokea taarifa nyingi ambazo tunakuwekea hapa katika ukurasa wetu wa YouTube channel. So leo hii tunamzungumzia mwanazaburi wetu, nikikupa tu labda ufasiria mdogo tu kumhusu ni kwamba alikoanzia ama chimbuko lake alianzia akiwa bado mdogo pale Songea, kisha akaelekea zake Azania pale shuleni bado alipokutana na Ben Pol, kisha baadaye Samuel Limbo, na ikawa ndoto iliyotimia, kwani waliishia studioni na kupika kete nyingine safi iliyochangia jitihada zake kuishia kwenye mziki wa Injili. Nazungumzia nani? Najua ni maswali ambayo unajiuliza. Bila shaka mtumishi wa Mungu Paul Clement, ambaye kwa neema ya Mungu anafanya vizuri sana kwenye mziki wa Injili. Hivi majuzi bila shaka kaachia ngoma kwa jina Amefanya. Bila shaka wengi umekisikia kibao hiki, umeenda ukakitazama pale kwenye kurasa zake za YouTube channel, ila pia ameachia Neema ya Mungu, kibao ambacho kinafanya vizuri tena zaidi, ishara ya kwamba akaendelea, yani Mungu anamtumia pakubwa sana mtumishi wa Mungu huyu Paul Clement. Ila zaidi ya hayo, hivi ya wiki si moja mbili tatu kaachia Nafasi akishirikisha dada yetu hapa hapa kutoka hapa hapa nyumbani, nazungumzia Bella Kombo, wimbo ambao waliweza kumshirikisha na ukafanya vizuri sana. So hapa Dar es Salaam tunajivunia sana Paul Clement, bila shaka anaupiga mwingi sana. So mpendwa haswa hapa Pheisal Media, hivi majuzi Paul Clement katika interview fulani akipiga hapa na dada yetu Avelina Wilson ameweza kuzungumzia swala la watumishi wa Mungu, nazungumzia wasanii wa mziki wa Injili kuwa na matumizi mabaya ya umaarufu. So amepiga story akazungumza kafunguka sana kuhusiana na swala hili. So fanya hivi, yupo hapa kwenye hii interview ili uweze kumsikia kile alichokuzungumza kuhusu wasanii hawa. Huyo hapa, tegea sauti yake ukaweze kumsikia.
Kwa kweli hakuna msanii mdogo mdogo wala ambaye yuko chini. Watumishi wa Mungu ni watumishi wa Mungu. Kutokufahamika ama kutokutoa nyimbo ikafanya vizuri haimaanishi kuwa huyo ni msanii mdogo. Na siwaiti wasanii ila mimi naita watumishi wa Mungu. Kwa hiyo sichukulii kawaida, sichukulii kama msanii. Nachukulia kama ni watumishi wa Mungu. Kama ni watumishi wa Mungu, ni mimi kwangu ni jukumu la kushirikiana kwa pamoja kujenga mwili wa Kristo, kujenga ufalme wa Mungu, kuhakikisha Injili na neema ya Mungu inawafikia watu wote kwa mataifa yote, kwa sababu ukweli ni kwamba mimi ambao siweza kuwafikia mwenzangu ambaye anaitwa msanii mdogo, lakini sio msanii mdogo, anaweza kuwafikia.
Yes.
Umenielewa? Kwa hiyo tukishirikiana kwa pamoja bila kujali tofauti zetu, bila kujali huyu yuko nyimbo yake imeenda huko ama yuko wapi, tukishirikiana kwa pamoja tutafanya jambo kubwa sana, na ndicho kitu ambacho Mungu anaahidi tukifanye, tunyenyekeane sisi kwa sisi. Anasema tuige mfano wa Yesu Kristo. Akaona kuwa Mungu si kitu, kuwa Mungu alikuwa Mungu, lakini kule kuwa Mungu aliona sio kitu cha kushikamana nacho. Akaja kwetu duniani, akavaa umbo la kibinadamu, akanyenyekea, na alipoona ana umbo la kibinadamu akanyenyekea mpaka mauti ya msalaba. Ndicho ambacho tunakumbushwa siku zote kuwa kama Kristo. Aliacha mbingu, aliacha ukuu wake, aliacha uungu wake kwa ajili yetu. Kwa hiyo mwisho wa siku, ili tuweze kufanya kitu kwa ubora na kwa pamoja, kwa kushirikiana bila kujali tofauti zetu, ni kuacha umaarufu, kuacha majina yetu na kuona sisi sote tuko sawa kwenye ufalme wa Mungu kwa kushirikiana na kufanya kitu kimoja kwa ajili ya utukufu wa Mungu.